Ni matarajio ya serikali mtazingatia yote mtakayoyapata mahali hapa, pamoja na kuwaona mkifanya kazi kwenye maeneo yenu mkizingatia miiko na maadili ya viongozi wa umma. Ndugu viongozi, ni matarajio yangu kuwa pia semina hii itakuwa na manufaa makubwa kwenu, na nianze kueleza kwenye maeneo yale ambayo natarajia sana kwenu. Moja, itawasaidia kujua na kuwakumbusha misingi bora ya utendaji kazi wenu katika vituo vyenu vya kazi. Lakini mbili, itawasaidia kupata wasaa wa kubadilishana uzoefu kuhusu namna bora ya utekelezaji wa majukumu mlioteuliwa kuyatekeleza. Nimesema na waziri amesema wako wapya, wako wanaendelea. Kwa wale wapya, tumieni nafasi hii kwa mnapata kujua ni nini hicho kinatakiwa kufanywa mnapokuwa kwenye kituo chenu cha kazi. Lakini tatu, mafunzo mtakayopata katika semina hii yatawasaidia sana kuwapa uelewa mpana wa kutekeleza majukumu ya serikali kwa ujumla wake. Hilo ni muhimu sana. Lakini pia mtaongeza ufanisi katika kutekeleza majukumu yenu ya kuhakikisha kuwa ofisi za wakuu wa wilaya zinatekeleza wajibu wake katika wilaya, kutokana na umuhimu wa nyanja za usimamizi wa rasilimali watu katika wilaya, uendeshaji wa serikali na masuala ya kiitifaki. Wewe ndio mkuu wa itifaki na utasaidiana sana na DSO katika kuweka itifaki. Hapo sasa ndiko pale ambako Mheshimiwa Angellah Kairuki, waziri wa nchi ofisi ya Rais, amesisitiza yale tuliyoyaona, migogoro inatokana na kutotambua itifaki. Usipojua itifaki mtagombana tu. Wewe unataka ya kwako, unasahau kwamba mkuu wa wilaya ndio kiongozi wa shughuli za serikali zote kwenye wilaya, na kwamba wewe jukumu lako ni kumwezesha yeye kutekeleza majukumu yake. Usipozingatia itifaki mtagombana kila siku, kwa sababu itifaki inakuzuia wewe kugombana na mkuu wa wilaya. Kwa sababu itifaki uelewe, unaanza kugombana na mkuu wa wilaya. Ukiona na mgogoro na mkuu wa wilaya, jua kuna tatizo kiitifaki. Lakini kubwa zaidi ni usalama na utunzaji wa siri ndani ya serikali. Dasi lazima usimamie haya. Wewe ndio mkuu wa utumishi wa serikali, lazima uwe ndio mtunza siri nambari moja katika serikali, na utakuwa mkemeaji wa wale wote wanaovujisha siri za serikali. Mtaweza kubainisha mipaka yenu katika mawasiliano na watumishi wengine na wananchi, na kudhibiti yale yote ambayo yanaharibia sifa ya serikali. Kupitia mada hizi mbili mtaweza kuchangia utunzaji wa nyaraka kwenye utumishi wa umma na kwa ujumla, na kuzuia uvujaji wa siri, jambo ambalo wakati wote tumeendelea kulipigia kelele. Makatibu tawala, nenda mkasimamie tabia ya watumishi wa umma kutunza siri za serikali.
Tunao wajibu sisi kama makatibu tawala kuendelea kuwa kiungo na kujenga mahusiano mazuri na viongozi wengine pia katika wilaya ili tuweze kufanya kazi kama timu moja. Lakini mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambalo ningependa pia kulisisitiza, yako maagizo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitolewa na viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri, lakini na viongozi wengine. Ni lazima kwa upande wenu mkasimamie vizuri utekelezaji wa maagizo hayo mbalimbali, kuweka uratibu mzuri, kuweka kumbukumbu nzuri na kuhakikisha yanatekelezwa ipasavyo nyinyi kama wilaya, lakini kwa kushirikiana pia na halmashauri zilizo katika maeneo yenu. Ziko sekta mbalimbali mtambuka katika wilaya zenu napaswa kusimamia miradi mingi ya afya. Sasa hivi tuna wanafunzi wanatakiwa kuingia kidato cha tano tarehe 14 mwezi wa 8. Miradi mingi bado iko nyuma ya elimu na mingine ya afya. Ni wajibu wenu sasa kwa kukaa na wakurugenzi wenu watendaji wa halmashauri, lakini vile vile na wakuu wenu wa wilaya na kuweza kuisimamia ipasavyo, iishe kwa wakati, kwa muda uliopangwa, lakini kwa kuzingatia thamani halisi ya fedha pamoja na ubora.
Mafunzo haya ni fursa ya kipekee inayoelekezwa na serikali kwa kuwapatia weledi na uwezo makatibu tawala wa wilaya ili kuimarisha usimamizi wa utendaji kazi na utawala bora katika maeneo ya ofisi za wakuu wa wilaya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ina jukumu la kutoa na kuratibu mafunzo kwa watumishi wa umma kwa lengo la kuwawezesha na kuwajengea uwezo kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali iliyopo katika utumishi wa umma. Hivyo semina hii itawasaidia kuwakumbusha na kuwapa nafasi ya kubadilishana uzoefu kwa baadhi ya majukumu, hasa kwa makatibu tawala wa wilaya wanaoendelea na nafasi zao. Lakini pia itawasaidia kuwapa uelewa mpana wa kutekeleza majukumu ya serikali kwa makatibu tawala wateule wapya ambao ndio wanaanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kwa ridhaa yako nitoe rai kwa washiriki wote kuwa wanatakiwa kushiriki kikamilifu mafunzo na kusikiliza kwa makini mada zitakazotolewa na wawezeshaji ambao wametoka Ofisi ya Rais Utumishi, ofisi yako Mheshimiwa Waziri Mkuu ya Sera, Uratibu na Bunge, lakini ofisi ya Chuo cha Uongozi, lakini pia wametoka Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, lakini na wengine wametoka Chuo cha Taifa cha Ulinzi na Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwaombe sana watumie nafasi hii na uwezo wa taasisi hizi kwa maana ya uwezeshaji kwa ufasaha, kwa sababu watapata yale ambayo hawakuyajua kabla hawajaingia hapa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi binafsi yangu kama ulivyotangulia kusema, nitumie nafasi hii kukushukuru wewe pia kwa kutenga muda wako kuja kutuona, lakini wito wangu mkubwa kwa ndugu zangu ambao mmepata nafasi ya kuhudhuria semina hii, mahudhurio ni muhimu sana katika siku zote tatu, maana vinavyofundishwa ni muhimu sana. Ni muhimu kuzingatia, lakini pia ni muhimu hata baada ya kutoka hapa tunaporudi katika vituo vyetu vya kazi kwenda kuyafanyia kazi.